Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 7 mwaka 2021, siku nzuri kabisa ya Jumamosi. Jina langu ni Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua na hii ni Toka Zamani TV. Moja kwa moja tunaanza udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele: 29 wafariki kwa corona, wagonjwa waongezeka, makundi yatakayopata chanjo kutajwa, chanjo 8 kupokelewa leo. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili. Kila mmoja wetu awe mwananchi au kiongozi ajiulize, je, anapofanya mambo kinyume na maelekezo ya kuchukua tahadhari analenga kumtesa nani? Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika yaelekezwa udhibiti katika misiba, harusi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Brea ampongeza Dr. Mwinyi kwa uongozi thabiti. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo. Habari Leo likiandika shahidi eleza Sabaya alivyoamuru apigwe kuporwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Majaliwa serikali ya awamu ya 6 kumaliza kero ya maji nchini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi ya leo. Tukiachana na gazeti Habari Leo, tulitazame sasa gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika Chadema yatoka na maagizo, Lissu atoa kauli nzito, atangaza harakati mpya za ndani na nje, polisi asema kila kitu mahakamani, wapinzani waje juu, Heche Pambalu ya wakuta ya Mbowe wapekuliwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Mwigulu aibua kauli tata za vigogo nchini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini gazeti hili limeandika Mama Mghwira aacha simanzi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika shughuli nzito bodi ya korosho. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Maagizo mapya corona ikiwa 29. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika shahidi kesi ya Sabaya aeleza alivyopigwa kuporwa simu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kwa urefu zaidi. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tutazame sasa gazeti la Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kifo cha Anna Mghwira cha waibua wanawake. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Lakini Uhuru limeandika Dr. Gwajima awaonya ma-RC janga la corona, awataka kusimamia miongozo ya wataalamu wa afya, asema watakuwa kaidi atawapeleka mamlaka. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. PM avalia njuga tatizo la maji vijijini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Undani wa mhandisi mwanamke aliyemzalisha mjamzito melini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 15. Taarifa wabunge wasema busara zake kielelezo cha uzalendo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini Barbara atambia kikosi Simba SC. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Uhuru. Jipatie nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni balaa corona, hali ni mbaya, waziri akiri maambukizi juu kisa ulegevu, KCMC yazidiwa chanjo kitaifa rasmi leo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 na ukurasa wa 5. Machinga naye adai kuporwa 35,000 na Sabaya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lissu atoa msimamo tuhuma kina Mbowe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Zitto na Mbatia wataka kuteta na serikali kisa Mbowe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Spika ateta tozo miamala ya simu kwa hoja moja. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lenyewe katika michezo likiandika Gomez tumekuja kufunga hesabu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako Jumamosi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni 174 wakutwa na korona ndani ya siku moja, na vifo vyafikia 29 tangu kuanza kwa wimbi la tatu la Uviko 19. Waziri awajie juu viongozi wasiosimamia miongozo ya kuchukua tahadhari. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika serikali yapanga kutoa chanjo kwa asilimia 60. Majaliwa tutafikisha huduma ya maji vijiji vyote. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika waziri akerwa mrundikano wa pikipiki vituo vya polisi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Dr. Mwinyi aikaribisha taasisi ya Tony Blair kusaidia Zanzibar. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Bweni la wasichana sekondari ya Kiwangwa la teketea. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili la Jamvi la Habari Jumamosi ya leo. Tukiachana na magazeti hayo, sasa tutazame habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti la Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mtajionea Nabi aja na mpya Gomez achia salamu zote ASFC Jumapili saa 10 kamili jioni, Simba versus Yanga Lake Tanganyika live kutoka Kigoma. Refa ni yule yule, serikali bila barakoa baki nyumbani kwako. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Man United mpya balaa balaa kiasi gani? Gazeti la Mwanaspoti limeandika kwa uzuri zaidi. Tupo live kutoka Kigoma. Habari hii imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Arteta akata ngebe, habari imeandikwa katika ukurasa wa 18 wa gazeti la Mwanaspoti. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti la Champion Jumamosi limeandika achana na makambo, Yanga SC yatua kwa striker Burkina Faso, aweka kambani mabao 14 mechi 21. Injinia Atamba umekamilisha usajili. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limeandika Bernard Morrison akabidhiwa Yanga fainali shirikisho. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mahuya Simba wanakufa mapema tu, striker Mkongo ajipeleka Simba. Hans Poppe amshukia Manara aitaja GSM. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Champion Jumamosi leo limeandika mjengo wa makambo wakamilika Bongo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi leo ya tarehe 24 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Jina langu ni Shekhani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Tunakushukuru kwa kutuchagua. Usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment kwa kile ambacho umekisikia kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti Jumamosi ya leo.